Eleza ukweli uliopo moyoni mwako, usijaribu kuficha kitu chochote kile.
Wewe kakwambia nani? Mbona unakomaa tu kwamba hapa si chumba kwako?
Wakati unaenda kwa Miraji, ulikutana na Miraji alikuwa anaenda wapi?
Rudi kwa mume wako.
Kwa hiyo unanigeuka Miraji.
Nadhani umeshindwa kufanya nilichokwambia, na kunapoelekea unanilazimisha kufanya vitu vibaya.
Sasa huyu binti lengo lake ni nini hasa mpaka anakuja kutusumbua?
Lengo lake hasa ni Mati, na si kama Mati ni bora sana.
Sijaja hapa kwa ajili ya kugombana na nyinyi. Naomba mmwachie DAMILOLA, vinginevyo nitawafanya kitu ambacho hamtaamini. Baba,
Miraji naye amepotea.
Huko mpango ulioandaliwa na huyu binti mchafu na mshenzi mwenzie.
Nimekuja kuambia ukweli kutokana na ujinga wenu unaofanya.
Unakumbuka nilikwambia nini tulipoongea kwenye simu?
Mwisho wa hili swala ni huyu binti kukaa mbali na Mati. Tofauti na hapo hakuna kitakachobadilika.
Mpaka sasa nazungumza na nyinyi, Mati naye yuko mikononi mwa hawa majini, na muda na wakati wowote naye anaweza akauawa.
Nenda kamweleze Mati ukweli kuwa mkewe yupo kwako. Ukishindwa kufanya hivyo, kinywa changu kitakusaidia kusema.